Biashara nyingi zilizofanikiwa na kuendelea kusimama kwa muda mrefu, biashara hizi mara nyingi kabla hazijaanzishwa huzingatia kitu kinachoitwa business plan. Pengine ulishaisikia hii, acha nikueleze tu kwa kifupi ili upate kunielewa kuhusu business plan. Huitwa mpango biashara. Ukusanye mambo yote ama mipango yote unayotakiwa kufanya kwenye biashara yako unayotaka kuanzisha. Business plan ni direction inayokuongoza wewe kwenye biashara yako hiyo. Sijui utakuwa umenielewa mpaka hapo. Hivyo basi, endapo ukaanzisha biashara bila kuandaa business plan kwanza, basi ujue utafeli, haitodumu biashara yako. Siku mbili, tatu ushaifunga. Sasa leo Funguka na Mimi TV tukaona ngoja tufunguke nawe namna ya kuandaa business plan ya nguvu itakuwa kusaidia wewe katika maandalizi yako ya biashara. Tumia notebook ama notepad kwenye kuandaa business plan yako. Tuanze na hatua ya kwanza. Hatua namba 1, anza na summary. Andika summary. Summary ni muktasari wa yale ambayo business plan yako utaenda kuonyesha ama utakuwa umeyakusanya kuyaelezea ama kufanyia utafiti. Mfano, utaenda kuelezea kampuni yako, basi weka hapo kwenye summary kwa ufupi sana. Utaelezea bidhaa zako utoazo, yani huduma uitoayo, biashara yako inatoa huduma gani, yote utaeleza kwenye summary. Sijui umeelewa mpaka hapo. Hivyo anza kuandika summary isizidi paragraph 3. Namba 2, elezea kampuni yako. Sasa tumeanza kuandika rasmi business plan. Elezea kampuni yako, taja jina la kampuni yako ama biashara yako inadili na issue gani, inadili na nini. Namba 3, fanya utafiti wa soko. Kusanya taarifa zote kuhusiana na soko la biashara yako. Najua unajua nini ninachomaanisha. Fuatilia soko lake lipoje, kuna location ya soko, fuatilia eneo hilo lipoje, je, linafaa kwa biashara yako? Utafiti huu utakusaidia kujua changamoto zipi utakazokumbana nazo ama utakazojiandaa kuziepuka wakati unaenda kuanzisha biashara yako. Kwa ujuzi wako najua namna utakavyofanya utafiti wako utafanya kwa ubora zaidi. Namba 4, elezea huduma na bidhaa yako uitoayo. Katika kuandaa business plan, hakikisha kipengele hiki hakikosi. Elezea zile bidhaa zako ama huduma yako, biashara yako itoayo. Unachokizalisha ni nini? Basi kielezee. Wewe mwenyewe ujue nini unachokifanya. Huduma yako ina umuhimu gani? Namba 5, fanya uchambuzi wa mahitaji ya fedha. Biashara yako ina mambo. Kabla hujaanzisha ujue gharama ya vitu utakavyoanza navyo. Exactly. Naongelea mtaji, inahusika sana kwenye eneo hili. Namba 6, andika mpango wa masoko, mpango wa soko na mauzo yako. Bila maelezo, najua kipengele hiki utajua nini uelezee. Hapa ndipo utaandaa mkakati wako wewe katika mauzo yako. Je, nitauzaje mimi? Soko langu litaendaje? Hivyo mfumo wako mzima wa kuendesha biashara yako ndio upo hapa. Namba 7, weka mpango wa utendaji kazi. Hapa tunaita provide a logistic ya biashara na operations plan, mambo utakayofanya kwenye biashara yako ili kuhakikisha inaenda. Umefanya tafiti mwanzo kujua soko lipo vipi, je, linauza ama lina changamoto? Hivyo mimi na biashara yangu tunaingiza mguu, tuingie na silaha gani na ni silaha ipi itafanya biashara yangu ichangamke? Je, ni free delivery, ofa ya punguzo la bure ama nini? Wewe unajua. Changamsha akili boss, unasumbua akili. Ni ajiri mtu mwenye uwezo gani, mtu mwenye sifa zipi? Ili ndio eneo ambalo wewe kama boss mwenyewe, owner wa company business, ndio muda wako sasa wa kuiangalia business yako imekaaje, mchakato wa wafanyakazi ukaaje. Namba 8, toa sadaka kwa Mwenyezi Mungu. Usianzishe biashara bila kujiungamanisha mbele ya madhabahu ya Mungu. Pia zingatia hili. Faida ya kwanza peleka kwa Mungu. Pia usitangulize tamaa. Utanishukuru baadaye, utashukuru Funguka na Mimi TV baada ya kukueleza hili. Acha nihitimishe kwa kusema nikutakie uanzishaji mwema wa biashara yako, na imani business plan utakayoiandaa itakuwa sahihi, sababu wewe ni mtu makini bosi wangu. Chao chao.